Nikwambie hivi. Kikao Adamu ndo mtuhumiwa wetu. Kwa hiyo kuna hichi kikao alitakiwa awepo. Sio tumeelewana? Mimi siwezi kuhudhuria hichi kikao bila yeye kuwepo.
Sio kwamba Adamu hayupo. Ila Adamu hawezi kufika hapa, maana hapa ni kwenu. Kwa hiyo tumekuja sisi kwa sababu mila na desturi za Kiafrika. Mlengwa hawezi kufika kwa sasa hivi. Kwa hiyo tumekuja sisi kama wawakilishi.
Kutokana na mila za Kiafrika mlengwa waga haingii, si ndio? Haingii kwenye mji. Ila kuingia kwenye mwili wa mtoto wetu ni sawa. Kampelekea moto mpaka kampa puto. Hilo hamkuliona. Ila anakuja kujitambulisha hapa, mnasema mnafuata mila na desturi. Haya, bahasha iko wapi? Mbuzi iko wapi? Mmeleta ng'ombe nyie? Hiyo unaionaje? He, unaona? Unaona ilivyokuwa na dharau? Unaona? Unaona ilivyokuwa na heshima? Unaona eh? Unaona?
Sikia wifi. Kakako ametoka kidogo, ameenda kikazi, ila aliniachia ujumbe. Kaniambiaje? Kile chumba chenu kile ambacho mnatumia wewe na Lucy, tumeona pamefagiliwa, pamekuwa pasafi. Kaniambia kwamba hicho chumba ndio kimeandaliwa special cha huyu mwanangu na Adamu, ndio watakuwa wanaishi hapo mpaka wazeeke wapate watoto, ndio maisha yao yote yatakuwa hapo hapo. Nyie mtafute pa kuishi.
Pacha, wanasemaje hawa?
Wamepiga kiboya. Yaani kikei kabisa, yaani ni ufala, ni ubwege. Sikiliza nikwambie, wewe watukane wewe. Ndio maana hilo jina ulipewa. Sijui mama yako mzazi alikuwa anamaanishaje. Unajua siku kaka yangu ananiambia mke wangu anaitwa Watukane ukiwaona. Nikasema huyo mtu nikimuona atakuwaje? Yaani jina limeendana na wewe ulivyo. Wewe una akili kweli? Kwa hiyo Adamu apewe mu hifadhi ya kukaa. Ujue kaka zangu akili hawana.
Hivi shemeji, wewe una akili timamu kabisa nyinyi?
Wamepiga pabaya hapo.
Mimi nimeelekeza na mume wangu ndo kaniambia nifanye hivyo. Sasa kosa langu mimi nini?
Nyinyi mna vichaa. Yaani nyinyi mna vichaa, sio wewe, sio mumeo, hadi kizazi chako. Kwa sababu mnalaana. Yaani ndugu zangu, dada zangu, wawapishe nyinyi humo ili mlete huyo awala wa mtoto wenu kweli? Yule ni danga, mumlete aje hapa, mmempa na chumba. Tena kamtia mimba mtoto wetu, si ndio? Hizo dharau. Mna akili kweli zinawafaa?
Wewe mapozi wewe unaongea nini? Wewe nakuzumu wewe. Wewe mwenyewe na kwako. Usitaki kujisafisha wewe. Usijisafisha na maziwa ya mgando. Bora ujisafishe na maziwa fresh utatakata. Mgando utazidi kuganda, utanuka. Bwege mmoja wewe. Wewe naye nakuchora wewe. Wewe ubadilishe wanawake huko. Umetuletea wanawake wa kila rangi, mweupe, mweusi, mfupi, mnene, kila sampo. Wewe ni nyama ni mifupa.
Sister, wewe si ndio umekuja nao wengine?
Wewe nisikilize wewe, nikuja nao wengine wapi? Walivyojimilikisha huko umechukua vyumba viwili na sasa hivi ongeza cha tatu. Sasa iko hivi, nisikilize nikwambie wewe watukana ukiwaona. Sasa leo mimi nakutukana na nakuchamba kweli. Kama ulikuwa hunijui. Wewe ji sikujui, sijawahi kukujua. Umenielewa eh? Kama mnakaa huko mnajibebisha mnataka kuja kuishi kwenye hii nyumba ngumu. Hii nyumba ni ngumu, tunaishi wenyewe na familia. Sasa nasema hivi, huyu Adamu humu ndani akae. Kumbuka mume wako huyo. Mimi nilivyobeba mimba, alinitimua kama mbwa humu ndani. Lucy alivyokuwa na mtoto wake, hakuwa anamtimua. Alisema humu ndani watoto wa kike hawaruhusiwi kukaa humu na watoto wao. Sio yeye. Leo mtoto wake kabeba mimba, sisi tumeona tu kama mashangazi tuone huruma, tuitishe kikao, kama segere tucheze, watu tushaandaa shughuli huko, tushaambia watu kuna shughuli nyumba ngumu, tucheze tujiachie, watu tutunzane. Leo unasema Adamu akae humu. Sasa nasema hivi, hapa akai Adamu wala Juma wala nani. Umeelewa eh? Oya, nyanyuka, sikujui. Sikujui na sijawahi kukujua. Navunja kikao kuanzia sasa hivi. Nyanyuka nyote! Nyanyuka! Inuka! Haya polisi kaeni panga. Leta panga fast, sitakuona mtu yoyote hapa. Na tabia za kipumbavu. Yaani watoto wa kiume mnatuchukulia si maboya mafala. Yaani wanaleta mambo ya kikei ya kibwege kabisa. Nini? Wewe naenda kutuma panga unaleta msumeno. Wewe vipi? Nisikize nikwambie wewe demu. Wewe usinichukulie poa. Mimi nishachoka kitambo. Wewe unakaa unaweka weka huo mwili unajaza mafuta mwilini. Mafuta yakiingia anatakiwa atoke. Si umeelewa? Unampenda sana babu. Babu analeta habari ya ubwege. Sasa kuanzia leo mimi nazungumza kama shangazi. Nimechoka kuwa na danga kwa ajili ya kulea mtoto wako. Umeelewa? Dawa umepewa ulisi wa bibi. Utumie, acha ubwege, punguza mafuta, tafuta bwana.
Jamani, nifanyeje wifi yangu?
Ufanyaje? Wewe hujui kufanyaje? Kwani wewe babu ulifanyaje?
Majanga yako mengi.
Sababu salinyondo ni danga, mimi kweli nitadanga, naweza kudanga.
Kudanga wewe sasa unashindaje udanga wewe? Wewe uwezi.
Mimi naweza kudanga, mimi si leo mwenyewe ndio ulisema shughuli yangu.
Wewe acha ubwege wewe, sikiliza. Siku hizi mapenzi ya kubembeleza sana hakuna.
Gopa mtoto bado mdogo si.
Mdogo wewe mpumbavu nini? Ah, tambaa nenda kajiandae wewe. Wewe mpumbavu ni usiaisha achia njia kitambo. Yaani sasa hivi utatumika sana. Alafu mimi ndo mtawala humu ndani. Yaani unatumika sana na madanga nakuletea humu. Hem, potea. Katafute chupi mpya uvae bwege. Dadeka.
Pacha, pacha.
Imeisha wapi hawa watatumika sana mabwege hawa. Hawa mademu wawili humu watatumika sana na hela zao tutakula. Mimi dange kwa ajili ya watoto wa kaka zangu. Mimi na akili na matope.
Mimi nafsi yangu familia siipendi ile. Na yote umetaka wewe.
Kivipi?
Kivipi ukaenda kukutana na mwanamke nani mwanamke yule? Ndio mwenzio kaenda kukulisi naye kaenda kupata huko kwa na mtu naye kapata mtoto kwa familia hiyo hiyo moja. Familia gani hiyo kweli? Hivi kakaangu kuona familia zingine jamaa kuna wanawake wote wamejaa wanawake wazuri. Unaenda kukuta mwanamke gani yule?
Hivi kati ya kuzunguka kwako kote ushakuwa mtu achaguliwa mtu wa kuzaa naye?
Eh.
Ushakuchaguliwa? Wewe ujiulize hapo ulipo mpaka sasa hivi hapa nyumbani hujaolewa au mwanga. Sije kwa ndo kutuomesha na wake zetu.
Sikia nikwambie. Kuolewa ni majaliwa, Mungu hajanipangia bado. Na huyo mwanaume atakuja kunioa siku nitakayoolewa mimi hapa. Subiri uone.
Mimi ndo nimependa pale na ndo nishazaa pale. Huyu naye kaenda kutongoza kivyake na mimi nitaenda kivyangu. Sawa?
Kwa hiyo
Hiyo ndio wifi yako.
yaani hapa sina wifi kama huyu. Hapa ingii mtu nakwambia. Labda sio mimi. Si ushindi hapa. Yaani kote kuna wanawake kote mna kumfuta mwanamke gani wewe dada? Eh, kakaangu hapa.
Sikia mwambie kitu yake. Mimi nimeenda kutongoza kivyangu na wewe kaenda kutongoza kivyake. Kwa hiyo mimi naenda kwa mtu ninayempenda. Kwa hiyo kama mtu kuchagulia mwanaume
Nyinyi wote mko sawa tu akili zenu. Mimi binafsi yangu. Yaani ile familia hata akija kukaa huko. Kwanza simtaki mwanamke kuja hapa iwe nini. Subiri uone.
na huo mdomo wako ukiolewa, niite mbwa na mikia hiyo minne nimekaa pale.
Na nitakuita mtu. Hii. Na huyo mwanamke kwa sitaki kumuona hapa. Yaani hapa yaani tutagombana hapa. Subiri. Wewe
Sasa mwambie kitu. Tuliachana. Ataenda kumbembeleza, anarudi kukaa hapa.
Wapi? Wapi?
Hapa.
Akai.
Nishampenda.
Humu ndani akai. Labda sio mimi. Nakwambia hivi nitamtoa kwanza, tutafanyia visa hapa toka.
Na atakaa.
Tutaona. Wewe utashinda hapa. Akai nakwambia.
Alafu wewe usio nenepa kama za badili. Kaza mfuatilia ndugu yangu waachi na ukome. Kama umekosa mabwana, sasa tukutafutie. Maana sasa hata wazazi hauna wewe.
We kuja hapa.
Wewe unaniita mimi.
Kwa nini sikuite? Eh? Hivi unajikuta nani wewe?
Yaani hata kuiganja wewe unaniita na akili kweli?
Ba, ulikuwa hujui. Siku nyingine usiwe unambwatiza dada yangu kama unamjua. Ushindwe na ulegee. Iwe mwanzo wa mwisho na mwanzo na mwisho. Ukome kidogo kidogo mpaka uzoee. Dada yangu sio kumbwatiza, umenielewa? Alafu huu mwili usikutishe. Unaambiwa chura ni mdogo ila ana sumu kali. Na mwaka huu nitakuonyesha. Nadhani unijui. Mimi ni mtu mdogo, ukiona ni kidogo, ni mtu mdogo lakini mwenye makazi makubwa.
Akili una. Afu nenda akajifunze kuoga kwanza, alafu wewe na dada yako utawaoa. Kwanza hamrefuki, hamkui, mnatuchafulia ukoo, unanielewa?
Wewe uko na nani? Au ndo unadanganywa na akili ni nywele basi mwezifuga nyingo zanu na akili. We boya tu. Na nitakufanya kitu mwaka huu. Nadhani unijui. Dada.
Nakupenda sana. Kabisa kabisa.
Hakuna mwingine.
Ah, baby, mbona unaanza wivu tena bado mapema?
Wivu muhimu bwana, si unajua.
Au ndo anasema wasiwasi ndo akili.
Eh, kumbe unajua.
Yeah. Unajua nini baby? Nataka nikutoe outing weekend hii hapa.
Nini tena?
Unasema nataka nikupeleke.
Wapi?
Ah. Najua unapendelea kuogelea.
Wow, jamani yani.
Adamu, wewe kwa kunifanyia mimi hivi? Ahadi zote zilizoniahidi. Nimezalilisha familia yangu kwa ajili yako.
Unanifahamu mimi? Au umekosea nyumba?
Asante sana, nashukuru. Sawa, asante, nashukuru.
Yule ni mjinga.
Baby, simfahamu. Tusitake tukagombana kwa vitu vya kijinga.
Unafikiri yule ni mjinga?
Wewe vipi? Wewe umepita hapa hapa wewe. Ukuniona unaona kisiki hiki. Na hicho kuna ipo ndani huko. Hilo ni trailer. Movie kamili bado. Yaani nilivyokuwa sikupendi wewe, sikupendi wewe ulichokibeba tumboni mpaka familia yako yote. Mwanamke gani wewe? Hem, kwanza ondoka usije ukanifia mimi hapa.
Kumekucha.
Kwa mtu atoke huko alikotoka aje mpaka hapa afungue tena na mlango ndani, ni mjinga yule.
Baby, nishakwambia simfahamu. Baby, mimi simjui.
Ukafie kwenu ndugu yangu. Na ungenikuta mimi geti singekufungulia geti nakwambia. Mwanamke gani unatafuta mwanamke? Kwa ni mwanamke naye kweli?
Vipi?
Shida nini?
Kuhusu nini?
Kitu gani kilichokasirisha?
Ah, kwa kuwa wewe huoni eh?
Ah, baby usinifahamu.
Hebu usinishike.
Vitu vidogo baby vinazungumzika.
Kwako sio kwangu Adamu. Vizungumzike kwako sio kwangu. Sijui unanielewa?